Tuliomba, tukaomba. Uhuru wakati huo hakuwa president, walikuja hapa na naibu wake, na kwa sababu tumefanya kila kitu, Wakristo wenzangu, tukitoka hapa, naomba bishop, presiding bishop, kama itawezekana tufanyiwe maombi kidogo tu kama ile tulifanyia Uhuru. Na unajua tulimfanyia akawa mkubwa. Najua mimi ni mtu wa maombi, mimi ni pastor, si bishop. Unajua ukisema bishop wao wataenda kuniripoti kwa bishop wangu, nitafukuzwa bure kwa kanisa, sababu unanipatia madaraka sio wangu. Kwa hivyo nikimalizia, naomba hivi. Hapa Meru, kwa sababu tunajulikana kwa kuweka ahadi. Tulipotokea hapa 2017, kama nakumbuka, mbele ya August ile tulipigiwa kura. Tulikuja Makutano, tukaenda Kariene, tukaenda Gakoromone, na kuna kitu tuliambia watu. Na wale tuliambia si wengine, ni hawa wenzangu, hawa Meru wenzangu. Sababu wakati huo mlikuwa mmeniweka mbele sana. Na nilikuwa hata naimbisha wimbo. Hata hiyo wimbo nafikiri hawa watu wanaijua yote. Verse ile ya kwanza ilikuwa ikisema, "Wihoke Mwathani, ina mumenye wega, wona wona thina, kuoya wi moko-ini make." Kama mnakumbuka, nilikuwa naongoza Uhuru Kenyatta na hiyo wimbo, hata Gakoromone wale walikuwa huko. Na ndiye alikuwa akiniambia, "Pastor, piga wimbo." Na tukimaliza na wimbo akiongea alikuwa akisema, "Yangu 10, ya naibu wangu ngapi?" Sasa Wameru, si mnajua sisi tunajua kuweka ahadi? Hiyo ahadi iko ama haiko? Iko, nionyesheni, iko ama haiko? Ahadi iko ama haiko? Kwa hivyo sisi tunaomba haya, Raimu ukichukua hii kitu. Kama watu wa Mlima Kenya, Deputy President alisimama na sisi 2013, hatungepata hiyo kiti. 2017 akasimama na sisi. Sasa kurudisha mkono 2022, kuna makosa yote watu wetu? Si turudishe mkono?